Na mtazamaji, pia wewe unaweza kushiriki katika mjadala wetu wa leo kupitia anwani zetu zote tu za mitandao. Unaweza kujumuika nasi kupitia mitandao ya kijamii kuweza kuuliza swali kwa wageni wetu na vile vile kuchangia hoja, ambapo leo tunauliza kuhusiana tu na masuala ya wawaniaji ama wagombea huru. Je, wametosha haswa wanawake kuweza kuchaguliwa kama wagombea huru ama bado kuna kizungumkuti cha kisiasa? Kwa hivyo unaweza kuchangia hivyo. Kama ilivyo desturi, huwa kawaida nawapa fursa wanasiasa mimi niwatambulishe kwenu, lakini kwa kuwa hawa ni wagombea huru, mimi nataka wajitambulishe wenyewe. Ikiwa wana majina ya utani wanataka kutambulika nayo hivi leo, tuwafahamu. Nafikiri tuanze upande wangu wa kulia.
Habari ya leo.
Safi kabisa.
Asante sana. Mimi naitwa Eda Wambui. Kule mashinani wananiita Mama Kabete. Nagombea kiti cha mbunge, cha ubunge huko Kabete.
Kwa hivyo unafahamika sana kama Mama Kabete.
Mama Kabete. Naam.
Kitu gani jina hilo likatokea Mama Kabete na hujaingia katika siasa? Maanake najua wengi wanaojiita Mama Kabete ama mama eneo bunge fulani ni kwamba ameshachaguliwa kitambo.
Nilipotangaza nasimama, kuna kikundi cha vijana ambao waliniita mahali tunaita Gekoni, ward moja ya Kabete, na wakaniambia, walifurahia sana kwa sababu kwanza mimi ni kijana na pili mimi ni mwanamke, na huko tuko watu wanane ambao wanasimama kiti cha ubunge
Hao ni kujumuisha wagombea huru peke yake ama pia kwenye vyama?
hadi wa chama, kila mtu.
8 peke yake katika uchaguzi wa Agosti.
Naam,
Wangapi wanawake, wangapi wanaume?
mimi peke yangu ndio mwanamke, na nimekuwa, I think ni mimi wa kwanza ever Kabete kusimama kama mwanamke na hata kupigana sana na kufika mahali ambapo nimefika sasa hivi. Kwa hivyo hao vijana wakafurahia sana na wakaniambia tunakupatia jina leo. Ukitoka hapa wewe uende ujiite Mama Kabete na tutakuita Mama Kabete ndio tukuweke nguvu na tukukumbushe wewe ni mwanamke na usikufe moyo na usukumane hadi mwisho. So hivyo ndio nilipata hiyo jina. Nimeng'ang'ana sana kufikia mahali ambapo nimefika.
Bila shaka nataka utupe changamoto yako, lakini wacha tumpe naye mwenzetu ajitambulishe, alafu niendelee na maswali yangu.
Naam.
Naam.
Asante sana. Kwa majina naitwa Wycliffe Wangechi Mbugua ama Molemwan.
Ha?
Nasimama kiti cha MCA ward ambayo inaitwa Molem.
Molem.
Yes.
Sasa wewe unaitwa Molem 1.
Yes.
Kwa nini jina hilo?
Ni jina ambalo tulibuni kwa maana nilikuwa wa kwanza kuingia kwenye kinyang'anyiro tukianza kampeni.
Na kumaanisha ulianza kampeni kitambo.
Yes.
Mwaka gani?
Kutoka 2017 nilikuwa nimevai still 2017 na hatukuacha, tuliendelea kufanya kazi na watu wa community. Yes.
Kwa nini kiti cha MCA? Kwa nini si kiti kingine pengine? Na je, katika kinyang'anyiro cha Molem mko wagombea wangapi kwa hivi sasa?
Hivi sasa sijui tuko wangapi, though by tukianza tulikuwa more than 20 na wale ambao hawakupata tikiti za chama majority wameenda kama independent candidates. So tuko wengi, na nafikiri tuko more than 10. Na sababu yangu kujitoza kusimama kiti cha MCA pale Molem ni kwa sababu pale Molem kumekuwa na changamoto mingi sana, na pia wale watu ambao wamechaguliwa hapo awali hawajaweza kusuluhisha mambo ambayo inaendelea pale. Na tukiangalia kulingana na vile nimekuwa nikiwork na community, nina organization ambayo inajiita Vainac Village ambayo inaangalia watu wazee. Tukifanya wakati ambapo tunatembelea watu wazee, tunaona zile changamoto watu wote wanapitia katika wodi yetu, na ndio kwa maana tukaona wacha tu, unajua kuna mambo ambayo huwezi suluhisha kama kiongozi kama hauna hiyo nafasi ya kuwa kwenye position. Yes.
Naam, asante sana. Sasa wacha turudi kwake Mama Kabete. Pengine tuanzie kitu gani ambacho kimekufanya uingie katika ugombea huru? Na pili, Jumatatu saa 6 usiku ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa watu kujisajili. Je, ulikuwa katika watu ambao wako katika mstari wa mwisho kusajiliwa ama ulikuwa umesajiliwa mapema? Na kurejelea swali lingine kwamba Nembo yako ni gani? Maanake nafahamishwa kwamba kama alivyosema msajili wa vyama, kila mtu alikuwa anahitajika kuwa na nembo angalau tano hivi, alafu ziweze kuchaguliwa. Zako zilikuwa ni zipi na gani ikachaguliwa? Ndivyo watu waweze kule Kabete waweze kutambua vizuri.
Ya kwanza kabisa mi nilikuwa chama ya Jubilee, na wakati ambapo nilikuwa hapo ukaniuliza nasimama na chama gani, sikuwa nimeamua kuingia chama. Lakini kwa sababu ya vile ambavyo mambo yanafanyika, hivi vyama vinataka wale watu ambao wako popular na wale watu ambao wako na chances kubwa sana za kuchaguliwa. Na kwa hivyo wameenda sana wakitafuta watu. Hata dadangu alikuwa ananiambia walimuita wakamwambia ingia kwa chama kwa sababu wewe ni popular, tutakupea tikiti. Usidanganywe na mtu, hakuna mtu haezi taka kuwa kwa chama. Kwa sababu chama inakusaidianga sana kifedha, inakusaidia kuuza jina, kwa sababu tukiingia pale Kiambu kama mna campaign kama timu ya watu wote ambao wanagombea viti mbalimbali kwa hiyo county.
Kwa hivyo pengine ukitumia utafiti, chama inakupatia asilimia ngapi ya upigaji kura kabla hata hujaanza kupata kura za wana?
Hapo mbeleni tungesema 50. Kwa sababu naam, kwa sababu kama ule mwaka ambao ulio 2017 wakati tulipiga kura tuliona watu wengi walichaguliwa na suti.
Asilimia 50.
Kwa hivyo chama inakusukuma sana, inakupea marks nyingi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya vile ambavyo hivi vyama vimefanya wagombea wengi, chances zimerudi chini na utapata watu wengi watachaguliwa hata wakiwa independent.
Kwa mtazamo wako vimefanya nini ili mtazamaji aweze kuelewa? Manake tumeweza kusikia wanasiasa wengi wakilalamika kwamba nimepokonywa tiketi, nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Ukiingia
Kitu gani haswa kinaendelea
lazima muende kwa debe. Lazima mchujo ufanyike kwa njia ya debe. Hauwezi sema tunachukua ule mtu ambaye anapendwa. Leo unaweza pendwa, kesho mambo yabadilike. Lakini mkiingia kwa debe, one, inakusaidia wewe kama mgombea kujitayarisha. Kwa sababu mchujo ama nominations ni pre-election. Vile ambavyo uchaguzi mkuu utafanyika ndivyo nominations zinafanyika. Kwa hivyo inakusaidia kujitayarisha, inasaidia wale ambao wanakusupport kujitayarisha pia, kujiorganize, kukupigia kura. Na hapo debe ndio msema kweli. Lakini na hivi vyama vikireceive pesa za nomination, vikireceive our candidates, walikuwa wanasema tutaenda kwa debe, kutakuwa na mchujo kwa njia ya debe.
kutoka kwenu?
Na watu wakaingia vyama sana haraka dakika ya mwisho. Lakini along the way, kama sisi, ukinikubalisha naweza fafanua. Nilipigiwa simu nikaambiwa niende mkahawa unaitwa Windsor. Kwenda kule nikapata niko na wagombea wenzangu
Umepigiwa simu na wakuu wa chama?
wakuu wa chama mwenye alikuwa anapanga. Actually it was a message alafu simu. Kwenda kule nikapata niko kwa room moja na wale ambao tunagombea for the same ticket. Tukaambiwa tunataka muende nje muelewane ni nani mtachia kiti. Mimi nikasema hapo, nikasema hakuna vile ambavyo nimefanya kazi mashinani, nimepanga watu wangu, tumetembea safari refu, tumepigana, tumeng'ang'ana, tumepoteza pesa, tumefanya vitu mingi, ndio nikuje hapa mnifungie kwa room moja na wagombea wenzangu kuniambia tuelewane tutaachia nani kiti, haiwezekani. Kwa hivyo tunaomba nyinyi mtu subject kwa method yenu ya kudetermine ni nani candidate strong. Wakasema sawa, tutawaita tuulize maswali tatu, alafu kisha tuambie according to opinion polls ni nani popular huko kwenyu. So tukaenda nje, tukaingia mtu mmoja moja, tukaulizwa maswali tatu. Ya kwanza ni ya BBI. Swali la pili ni ufafanue functions za national na county government. Swali la tatu ni kuulizwa credentials zako ama masomo yako, umesoma wapi, umesoma, uko na credentials gani? Mimi sikufurahia kwa sababu hayo si maswali unapaswa kuuliza mtu kama mimi ambaye ninagombea kiti cha ubunge.
Naam.
By far ime lower standards, it was humiliating and a waste of my time. Anyway, nilijibu swali vile ambavyo ningeweza na kulingana na ule ufahamu ambao nilikuwa nao.
Ulikuwa nao wakati huo?
Kisha wakatuita sisi wote wakatuambia sasa, kulingana na haya maswali wewe ni namba 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mchujo ushafanywa.
Wa kwanza. Ya pili wakasema tuko na list hapa, NIS imeingia kwa mashinani, imefanya polls, opinion polls, na kulingana na matokeo wewe ndio wa kwanza na marks. Hawakutuambia ni out of what, walikuwa tunasema marks 10, marks 5, kurusha tu kupeana. Kwa hivyo kulingana na mapendekezo yetu, huyu ndiye atapata tikiti, nyinyi wengine endeni mpige signature hapa mseme mmekubali kumwachia. Mimi nikasema siwezi fanya hivyo.
Siwezi sign ati nimeachia mtu kiti kulingana nayo.
Kwa hivyo ilikuwa ni mambo kama unashurutishwa, unalazimishwa kufanya.
Exactly. Tukashinda huko the whole day, tulikuwa under duress, tulikuwa na pressure, tulikuwa na njaa, tulikuwa na mashida mingi sana. Na mwishowe mimi nikakubali, nikasema sita sign, mimi wacha nirudi mashinani. Wa kwanza nimeaibika sana, nimerudi kwa watu wangu na aibu, kwa sababu kuna wale hata walikuwa wananiambia usiingie chama.
Naam, pengine
So nikakataa. Nikarudi mashinani, nikaambia watu sasa kutoka hapa kwa sababu tumefanya kazi nyingi, ni independent tu.
naam. Na ulikuwa mwanachama wa Jubilee kwa muda gani?
Nilikuwa kutoka 2017 mpaka 2020 ambapo nilitoka. Na nilitoka kwa sababu ya hivyo maneno kufanywa kiholela.
Ukaingia chama.
Na nikaingia miezi 3 ndio huo mchujo ufanywe. Na so naweza sema since 2017, 2020, 2021 until ya.
Umekuwa katika. Bila shaka nitarejea kwako tueleze changamoto zaidi. Kwako wewe Wycliffe ama Mole Mwan, ulikuwa katika chama kabla uamue kuwa mgombea huru, na je, changamoto zilikuwa ni zipi hata ukaamua sasa uingie katika kugombea kiti cha Mole kupitia ugombezi huru?
Nilikuwa kwenye chama cha Jubilee hapo awali kutoka 2017, lakini hapo katikati nikaingia chama ingine, na after kuingia chama ingine na nikaendelea kufanya kampeni yangu, chama cha Jubilee kilini approach na nikakubali kurudi chama cha Jubilee na kuendelea kufanya kazi nao. Na baada ya hapo nilikuwa najua actually tutaenda kwenye mchujo, lakini kulingana na vile political parties walifanya according to their elections, they can choose either to do
Ilikuwa aidha ufanye consensus, maelewano, ilikuwa aidha upate mchujo, zoezi la mchujo lenyewe, na nyingine ilikuwa wafanye utafiti kuangalia kura ya maoni kule kwenu inasema nani ndio bora zaidi.
consensus, yes, ama direct ticket. Yes, na pia wangekupatia hiyo direct ticket. Na baada ya kutuambia hivyo, vile dadangu amesema, walituita hata sisi tufanye hiyo consensus, but ikakuwa ni ngumu, kwa maana mtu ametumia fedha, umetumia wakati wako, lakini ni kama hawatilii maanani hii mambo yote. Na kufika pale watu bila tu kuelewana, ikabaki wataamua watapatia nani tikiti. Na katika hiyo hali walinitumia message mimi nimeibuka mshindi kulingana na utafiti wao, na wakaniambia niende nichukue certificate. But venye nilifika kule ilikuwa hata shida kuingia kwenye gate.
Makao makuu ya Jubilee.
Ya headquarters. Kuingia gate ilikuwa shida kwa maana kule kulikuwa kumewekwa askari. Na unajua sisi kama wanawake kuwa pale na wanaume na pia watu wameleta wafuasi wao na hamruhusiwi kuingia. Wale watu wakileta vurugu mnapigwa tear gas nyinyi wote. Na lakini finally nika manage kuingia ndani. Lakini kufika kule ndani nikaambiwa certificate ilishapeanwa asubuhi. So after that nikarudi mashinani na nikaongea na watu wangu kulingana na ile kazi yote tumefanya kutoka 2017. Wakaniambia tusikufe moyo, tuendelee safari hadi mwisho. Na ndio kwa maana nikajitosa kuendelea na independent.
Hili ni swala ambalo nataka pengine nyote mchangie, maanake msajili mkuu wa vyama hapa amesema kwamba mara nyingine utakuta vyama vya kisiasa vinaandaa mchujo, halafu aliyemaliza namba 10 ama namba 5 bado anakataa yale matokeo na anataka kuendelea kuwania kiti kama mgombea huru. Je, hiyo ilifanyika kwenu? Na ni kitu gani ambacho kimewafanya mbali na kukasirishwa na hatua za chama kusema kwamba ndio, hata kama siko popular lakini nataka tena nijaribu kama mgombea huru?
Kuna vita kati ya watu kidogo sana katika hii nchi ambayo imecost watu wengi sana. Ili vyama vikatae kwenda mchujo kwa debe ni kwa sababu vinaogopana. Hawa wanasema kile chama kitakuja kiharibu nomination ndio waeke watu wao na hawa na hawa. Kidemokrasia ni vibaya, haifai, hatufai kuwa tunaishi hivyo, kwa sababu hiyo inanyima kila mtu haki, inakunyima haki.
Lakini huoni pengine inatokana na desturi ya wagombea kuhama vyama mara kwa mara?
Ingekuwa ni hivyo, vyama vinge communicate viseme hatutafanya mchujo kwa njia ya debe, na hapo watu wote ama wengi wenye sasa wametoka vyama wakasimama independent wangechagua from the word go, kwa sababu kile tunaangalia ni umuhimu wa vyama, na umuhimu wa vyama ni Kuna benefits mingi sana za kukua ndani ya chama na kupata ticket. Hivi vyama vikisema, na kuna vyama vingi ambavyo vilinominate direct kutoka kitambo, walichukua tu mtu akamwambia atakupea ticket, ingia mashinani fanya kazi.
Wakaweka
Lakini kuna hivi vyama ambavyo viko na umaarufu sana na kila mtu anataka anapigania kukua ndani hicho chama. Lakini wangesema from the word go ya kwamba hatutafanya mchujo kwa njia ya debe, watu wangejipanga. So ili jambo la kusema ati mtu amekuwa wa mwisho na ana insist kwenda independent, kwa siasa vitu hubadilika kila siku, na siku moja kwa siasa ni kama miaka 10.
naam,
Unaweza amka leo ndio wa mwisho, kesho uamke kama unaona kuna mtu alikasirisha watu sana kwa hii holiday. Kuna wengi wangetaka kumpigia kura. Unaweza pata jambo kama hilo linakufanyikia, watu wanahama, wanasema hapana, wacha tupatie mwanadada ako na tabia nzuri, anaongea vizuri, tumconsider. So hawezi sema ati mtu akatiwe ndoto yake ama akatize
sababu chama haimtaki
kwa sababu chama imtaki ama kwa sababu amekuwa wa mwisho. The thing about politicians is you never stop trying and you don't ukufi moyo, unang'ang'ana, unaenda unang'ang'ana mpaka mwisho. Ndio maana unapata watu wengi wanasema, wengi by the way wenye walichujwa kwa debe, unaona wamebakia kwa vyama na wamesema wataendelea kufanya kazi na hivyo vyama. Lakini hivi vyama ambavyo vilichukua pesa kutoka kwa watu vikaambia watu mkuwe na matarajio ya kwamba tutaenda mchujo kwa njia ya debe, alafu hawakufanya hivyo, watu walifeel ni kama wamebetrayiwa, na ndio maana unaona watu wengi wameruka kwenda wapi, na usishangae watu wengi kwa nchi watachaguliwa kama independent candidate.
kama independent. Naam, Wycliffe, kwako wewe, safari hii tuna wagombea zaidi ya 7,000 ambao watakuwa ni wagombea huru. Idadi yao imeongezeka 4,000 ama 3,000 ni radhi, kutoka 4,000 katika uchaguzi uliopita. Kitu gani ambacho kimewatia wengi tamaa hii kuwa wagombea? Je, ni viti kwamba wanataka kuvitumia kwa masuala ya kibinafsi ama kweli hawa wagombea huru wamejitokeza kwa sababu ya kutaka kusaidia wananchi ama maeneo wanayotoka?
Vile ningesema, I think watu ni tofauti. Kuna wale ambao wanaweza kuwa wanajitosa ili wako na personal interest, lakini kuna wale ambao wako na the community at heart. Na hapa ndio tunauliza watu ambao ni voters, scrutinize the people who are coming to vie. You will only be able to know wale watu ambao wanakuja kuomba hizi viti kulingana na vile ambavyo wako hata kwenye community. Utapata mtu mwingine hajakuwa kwa community, hajasaidia watu, hajakuwa involved in the every day to day activities za community, lakini anataka kukua kiongozi. Haelewi hata shida ambazo watu wanapitia kwenye hilo eneo. Lakini kuna wale pia unapata mtu ako na hiyo burden, wako na hiyo vision na wako na kipawa pia Mungu amewapatia ya kukua viongozi. So ningesema watu ni tofauti, but at the end of the day voters ndio watamake hiyo decision ya who is the right person kuwaongoza.
Naam. Bila shaka nitarejea na wageni wangu kuendeleza mjadala huu tukitaka kufahamu changamoto chungu nzima ambazo wamepitia sasa hivi ambapo wameamua kuwa wagombea huru. Je, wanafaidika vipi? Manake katika vyama kidogo mtu anapewa msukumo, saa nyingine ukapata vigogo wengine wakaja kukusaidia katika kampeni, lakini je, hali iko vipi kwa mgombea huru? Tutakuwa tunasikiza mengi tu kutoka wageni hapa studio na vile vile wengine katika maeneo tofauti ambao tutaungana nao kupitia maripota wetu katika maeneo tofauti. Usiondoke hapo ulipo, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, tunarejea hivi punde.